Okay, my name is Samson Otieno Owino. I'm from Siaya County. Hii ndio kazi yangu ya lowering gear. Hii kazi nimepewa na Kenya Cooper ya kuteremsha Fred Eric Omondi. Walikuwa wanataka the quality lowering gears which I have. Sasa nimekuja hapa, niko tayari kuteremsha Frederick Omondi. It's my brother here, our home is next here in Sega. Sasa niko hapa tayari, hii ndio kazi huwa mimi nafanya. Niko na lowering gears, trolleys, coffins. Napatikana opposite Sega Mission Mortuary. Hapo ndio huwa napatikana.
Labda kazi hii umeifanya kwa muda upi?
Sasa hii niko na experience ya 15 years nikifanya hii kazi.
So kwa yule mtu labda anataka kukupata ama angetaka services zako na charges zako unafanya vipi?
Lowering gear huwa na charge 6000. Ukitaka na trolley, trolley ni 2000. Alafu niko na vitu kama coffin spare, niko na carpet ukitaka. Kuna vitu kama hizo.
Okay, so full set hapa kwa kina Eric Omondi umetumia pesa ngapi?
Sasa hapa nimeleta lowering gear peke yake 6000. Trolley ililetewa na mwingine.
Na kazi hii uliipata vipi?
Hii kazi nimepata through Kenya Cooper, kuna agent yao naitwa Frederick Ayoyo ama Jabima, amebase Siaya. Yeye huwa tunafanya naye kazi. Amejua niko na hizi lowering gear original, huwa ananipatia kazi hiyo hii ya kwanza. Kazi za lowering gear huwa ananipea za Kenya Cooper.
Naam. Fred Omondi, labda kuna uwezekano kwamba mnajuana kwa njia moja au nyingine?
Fred Omondi nimejua, mimi naye nimemjua. Najua ni comedian. Sasa kuna watu wengi wamemjua. Sisi watu wengi tumemjua na tujui. Mimi sijai interact na yeye sana, lakini nimemjua, nimewahi kutana na yeye Adams Arcade Nairobi, wakati mwingine wakiwa na Eric Omondi kwa mkahawa. Kuna mahali hapo huwa nakunywa kahawa karibu na Greenhouse, hapo ndio huwa nilikuwa nakutana na yeye, nimemjua.
Na kwa sababu umesema yeye ni kama ndugu yako, kule Nairobi mkikutana na yeye alikuwa anakuchukulia vipi ama mlikuwa mnachukuliana vipi?
Fred Omondi alikuwa mtu mzuri. Hakukuwa na maringo. Ukikutana na yeye na kuongelesha vizuri, shughuli mlikuwa naye kati yenu ndio mnafanya na shughuli inaisha. Hakukuwa na ringia mtu. Alikuwa mtu mzuri.
Labda yule mtazamaji mwenye anakutazama na angetaka services zako anaweza akakupata vipi?
Mimi napatikana kwa namba zangu za simu. Na mwenye anataka kuni mahali nimebase niko opposite Sega Mission Mortuary, niko na duka hapo opposite Sega Mission Mortuary. Hapo niko na duka. Maybe ukinikubalia nieleze namba yangu ya simu.
Nimekupa fursa.
Namba yangu ya simu ni 07 18 52 64. Majina zangu kamili ni Samson Otieno Owino. Napatikana hata TikTok kama Sam Kowino. Wenye wako
Pale TikTok unafanya nini?
Sasa hapo na create contents.
Okay. Yaani Sega ni mahali pa content creator kila mtu.
Sisi Wajaluo tunajienjoy, tunapenda vitu kama hizo.
Neno la mwisho ambalo unaweza kuambia familia ya mwenda zake Fred Omondi?
Sana sana napiga pole kwa Eric Omondi kulingana na huzuni yako nayo, kulingana na kupoteza ndugu yake. Nimeona vile amebehave kuanzia mwanzo. Na ya mwisho nimemwambia, naweza mwambia Eric Omondi alifanya vizuri kufanya vile wafuasi wa Fred anataka. Ya kwanza aliamua ya kwanza kuleta, alileta Fred Sega kwa mchari ya Sega hapo same day. Alisikia maneno za watu akakubali kurudisha Fred Nairobi, akaletwa vile ilikuwa nafaa. Sasa nimeshukuru.